Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu. Wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu sallallahu alayhi wa ala alihi wa ashabihi wa sallama tasliman kathiran wa ba'd. Ndugu Waislamu, Uislamu ni mambo mawili makubwa sana. La kwanza alaqatul abdi bi rabbih, na la pili alaqatul abdi bi ibadin amthalihi. La kwanza, mahusiano ya mja na Mola wake yanatakiwa yawe mazuri. Anatekeleza amri za Allah, anawacha makatazo ya Allah katika yale mambo yanayomhusu Allah subhanahu wa ta'ala, kama ibada za siyam na sala, na hizo zinamkurubisha mja kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Huo ni upande wa kwanza wa Uislamu. Upande wa pili, alaqatul abdi bi khalqillah, mahusiano ya mja na wale viumbe wa Allah subhanahu wa ta'ala, kuchunga haki za viumbe, kuishi nao vizuri viumbe. Viumbe hao watakuwa wana sifa tofauti kwake, ima sifa ya urafiki au ndoa au wazee waliomzaa ama ujirani, au watu watakuwa wa namna tofauti, mpaka kutakuwa na Waislamu na wasiokuwa Waislamu pia. Mote humo Muislamu anatakiwa adhihirishe tabia njema, tabia mbele ya jirani, tabia mbele ya rafiki, tabia mbele ya mke na mke vile vile kwa mumewe, tabia nzuri zaidi kwa watu mbalimbali, na zaidi kuliko wote ni mama na baba, kuwaonyesha tabia nzuri, kuwa mtiifu, mnyenyekevu, kutowakaripia. Tabia katika dini imechukua nafasi kubwa, na mwenye tabia mbaya huumiza, anatesa wenziwe, anaadhibu watu bila kujua. Na mwenye tabia njema kila mmoja anapenda kukaa naye, hata kama hana nawafil, hana sunan za ziada, hana amali za ziada katika upande wa nawafil na sunan, mambo ya sunna ya kujipendekeza kwa Allah. Ana sala zake tano, anajitahidi katika uwanja wa ibada, anajitahidi kuacha muharramat, lakini katika tabia yuko mbele. Huyu anaweza akamzidi yule ambaye yuko mbele katika mambo ya ziada katika uwanja wa sunna na nawafil, mambo ya ziada ya ibada za kujitolea, kujipendekeza, lakini hana tabia. Tabia inamweka mtu karibu sana na Allah subhanahu wa ta'ala. Ni sawa tu tabia hiyo iwe inahusiana na kiungo cha ulimi au viungo vingine. Mtu anaweza akawa na ukarimu katika mkono wake, lakini hana ukarimu wa maneno mazuri katika ulimi wake. Mitume alayhi salatu wassalam walipambwa katika tabia, kwa sababu tabia ndo zina mvuto mkubwa. Wasiokuwa Waislamu wanasilimu kwa sababu ya tabia. Na ndio maana bas Abdullah ibn Amr ibn al-As radhiyallahu anhuma akasema, lam yakun Rasulullah sallallahu alayhi wasallam fahishan wala mutafahisha wa kana yaqulu inna min khiyarikum ahsanakum akhlaqa, rawahu al-Bukhari wa Muslim. Haya mambo hajisemei yeye mwenyewe Mtume sallallahu alaihi wasallam, bali mwingine katika masahaba anasema juu ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Abdullah ibn Amr anasema hakuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam mchafu, si mchafu wa maneno wala vitendo, hakuwa hivyo. Na alikuwa akisema Mtume sallallahu alaihi wasallam si mara moja wala mara mbili, mara nyingi akisema inna min khiyarikum ahsanakum akhlaqa, hakika miongoni mwa wema wenu, mkitaka kuwajua wale walio bora kati yenu ni wale wenye tabia nzuri zaidi. Na ni miongoni mwa tabia nzuri ataghadhi anil hafawat, kufumbia macho mapungufu ya wengine. Unaweza ukaishi na mke ana mapungufu, basi yatazame mazuri yake, fumbia macho mapungufu yake ili mwende na safari ya ndoa. Hivyo hivyo mwajiri kwa mwajiriwa wake, hivyo hivyo majirani baina yao, wavumiliane, wachukuliane, wafumbiane macho, watazamane kwa mazuri yao, uende katika gurudumu la uhai. Kusubiria wengine ni katika tabia njema, lakini na mtu kujiweka mwepesi asiwe mzigo wa mwingine, bali na mzigo wa mwingine wa tabia mbaya akawa tayari kuvumilia. Huyu ndiye mtu ambaye kila mmoja anapenda kuwa karibu naye. Kwake yeye hayapatikani mabaya kuudhi, na mabaya wengine anayabeba. Akhlaqi hizo ndio Uislamu unatufundisha tabia njema. Abu Darda radhiyallahu anhu ardah anaeleza kwamba Mtume sallallahu alayhi wasallam amesema, ma min shay'in athqala fi mizani almu'min, hakuna kitu kizito katika mizani ya mu'min yauma alqiyamati, siku ya kiyama, min khuluqin hasan, kuliko tabia njema. Hakuna kitu kizito katika mizani ya mu'min siku ya kiyama kuliko tabia njema. Wa inna Allaha yubghidhu alfahisha albadhi, na hakika Allah anamchukia mchafu wa maneno, albadhi, mtu ambaye amepoteza haya. Kuna watu wanatamka tu wayatakayo mo mitaani, maneno machafu machafu, adhibiti ulimi. Allah anamchukia mtu huyu alfahish, anayechupa mipaka, albadhi, mwenye maneno mabaya makali machafu. Hadithi hii kaipokea Tirmidhi na Ibn Hibban, na katika Tirmidhi mwenyewe Tirmidhi akasema hadithun hasanun sahih, na akaongeza katika riwaya yake, wa inna sahiba husni alkhuluq la yablughu bihi darajata sahibi saumi wassalah, na hakika mtu mwenye tabia njema anafikia kwa sababu ya uzuri wa tabia yake daraja ya mtu anayesali sana na kufunga sana. Kwa hiyo kwa kweli akhlaqi ni kitu kikubwa na zinamweka mtu karibu sana na Allah subhanahu wa ta'ala. Na Mtume alipoulizwa alayhi salatu wassalam kuhusiana na mambo ambayo kwa wingi yatawaingiza watu katika janna, akasema, au yani kwa wingi atawaingiza watu katika janna, na hali kadhalika ni yepi ambayo kwa wingi atawaingiza watu jahannam. Kwa upande wa janna akasema taqwa Allahi wa husnul khuluq, ni tabia njema na ucha Mungu. Na kwa upande ya yale mambo ambayo yatawaingiza watu motoni kwa wingi akasema alfamu wal farj, ni kinywa na utupu. Hadithi amepokea Tirmidhi rahmatullahi alayhi. Na ni katika hizo tabia njema za mtu kuwa nazo ni kumdhihirishia tabia yule ambaye alsaqu nasu bihi, ambaye amegandana zaidi na yeye kuliko watu wote. Nani huyo? Mke ndio yuko naye, wamegandana katika maisha, kwa maana kwamba wako pamoja mara kwa mara katika uhai wao na wanawe, lakini hususan huyu mke huyu. Ndipo Mtume aliposema inna min akmali lmuminina imanan ahsanuhum khuluqan wa altafuhum bi ahlihi, hakika ni katika waumini waliokamilia kiimani wale ambao wana tabia nzuri zaidi kuliko wengine, na wale ambao wapole zaidi kwa familia zao, wapole kwa wake zao, yani upole wao umezidi kwa wake zao kuliko watu wengine. Ndio neno altaf, wapole zaidi. Haya mambo ni mambo ambayo yanamnyanyua daraja mu'min kwa sababu ya akhlaqi zake na upole wake na kujikurubisha mbele ya Mola wake Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo tabia njema Ni jambo ambalo litamnyanyua daraja mja, litampa nafasi kubwa mbele ya Allah, bali litamweka karibu zaidi na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kila mtu anapenda awe karibu na Mtume siku ya Kiyama, aekwe naye, kwa sababu akiwekwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam pamoja, kinachotarajiwa hata zile starehe zitakuwa kubwa. Basi katika hadithu sahih, Abdullah ibn Amr radhiyallahu anhuma amemsikia Mtume sallallahu alayhi wasallam akisema, ala ukhbirukum bi ahabbikum ilay, nisikuelezeni ni wapendao zaidi kati yenu, wa aqrabikum minni majlisan yawm alqiyama, na ambao watakuwa karibu na mimi zaidi kimakazi siku ya Kiyama, watakaa na mie karibu sana. Nisikuelezeni? Kwanza nawapenda zaidi hao, na watakaa karibu na mimi zaidi siku ya Kiyama. Kataja mambo mawili aliyoyakariri mara tatu, maana alikariri tena kuuliza, akakariri tena. Hadithi inasema faaadaha marrataini au thalathan, qalu na'am ya Rasulullah. Baada ya kuulizwa na Mtume mara mbili au mara tatu, wakasema na'am ya Rasulullah, hebu tueleze jambo gani litatufanya wewe utupende zaidi na siku ya Kiyama tuwe karibu zaidi na wewe, tupate nafasi zaidi. Akasema ahsanukum khuluqa, ni yule aliyekuzidini nyote kitabia. Sasa ukiangalia hii hadithi ambayo kaipokea Ahmad na Ibn Hibban, ambayo ni hadithun sahih, hadithi hii ukiangalia imekuja sighatu tafdhil. Sighatu tafdhili ni maneno yanayoonyesha ubora wa ziada. Kwa mfano mtu anaweza akasema huyu ni tawili, mrefu, lakini huyu hapa ni atwal, mrefu zaidi. Yani ismu tafdhil ni jina linaloonyesha kwamba wawili wameshirikiana katika sifa fulani, iwe nzuri iwe mbaya, iwe sifa hiyo, sifa hiyo iwe ni nzuri iwe mbaya, lakini mmoja akamzidi mwenziwe kwa sifa, hapo inatumika ismu tafdhil. Huyu ni kabihi, mbaya, na huyu hapa ni akbah, mbaya zaidi. Na huyu jamil, mzuri, na huyu hapa ni ajmal, mzuri zaidi. Sasa Mtume sallallahu alaihi wasallam katumia hilo huo uzani wa af'al katika neno ahab na aqrab, lakini na mwishowe akasema ahsan. Mtaka mumjue ahab ni mpendaye zaidi, na aqrab atakuwa karibu zaidi, ni yule ambaye ahsan, mzuri zaidi katika tabia. Ina maana zaidi ya uzuri wa tabia itazalisha kupata nafasi zaidi ya kupendwa na kuwa karibu na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kila atakayezidisha tabia atapata nafasi ya ziada ya ukuruba na Mtume sallallahu alaihi wasallam na kupendwa. Kwa hiyo hata kama watatokea watu wawili wazuri sana kwa tabia, bado atakuwa yupi kamzidi mwenziwe, huyo ndo kapata nafasi zaidi. Na huyo aliye mzuri pia naye atapata nafasi. Lakini yani tunachotaka kusema, kadiri ongezeko la tabia likiwa kubwa zaidi, basi linampa mtu nafasi ya kupendwa zaidi na Mtume sallallahu alaihi wasallam na kuwa karibu naye. Maana unaweza ukaambiwa huyu ana tabia nzuri sana, na neno sana likatumika, maanake ana tabia nzuri na yuko zaidi katika hilo, na mwingine vivyo hivyo. Lakini pamoja na kwamba wote watapata nafasi hiyo kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, lakini kama patatokea watatu anawazidi wote wawili hawa, huyu atapata nafasi zaidi kuwazidi wote wawili. Ala ukhbirukum bi ahabbikum ilayhi, nisikuelezeni nani nampenda zaidi kuliko nyote. Wa aqrabikum minni majlisan yawm alqiyama, na ambaye atakuwa karibu zaidi na mimi siku ya Kiyama kimakazi. Akakariri maneno hayo kuwauliza masahaba ili aizalishe hamu katika nyoyo za masahaba watake wajue. Kakariri, rawi anasema mara mbili au mara tatu. Wakasema naam ya Rasulullah. Akasema ahsanukum khuluqa, ni yule ambaye ana tabia nzuri zaidi miongoni mwenu. Kwa hiyo kumbe tabia itampa mtu nafasi ya kupendwa zaidi na Mtume sallallahu alaihi wasallam, na atawekwa karibu na Mtume sallallahu alaihi wasallam, atakalishwa karibu na Mtume alaihi salatu wasallam.
Haya ni mambo ya kuwakimbilia na kila mmoja kujenga hamu na kuhakikisha kwamba anaisomba hiyo fadhila na kheri. Wa akhiru da'wana anil hamdulillahi rabbil alamin.